Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mambo fulani hivi ya mahusiano, na hii inamuhusu Harmonize Konde Boy, bila kumsahau mwanamke ambaye watu wengi sana wamemfahamu kupitia Harmonize. Ni kwamba Harmonize mwaka jana ile baada tu ya kuachana na Kajala tulimuona akiwa ana roll na wanawake tofauti tofauti, na hii situation ilianzia kwanza kwenye mitandao ya kijamii, lakini at the end of the day tukamwona Harmonize akiwa amefanya mpaka physical contact, nikiwa namaanisha slow down, nilikuwa namaanisha kwamba yani wameshawahi kuonana physically, yani uso kwa uso na vitu vingine kama hivyo. Huyu ni mwanadada kutokea kule Kigali, Rwanda, ambaye anafahamika kwa jina la YOLO the Queen au Fiona. Jina lake halisi ni Fiona, lakini social media handle ambayo yeye anaitumia hiyo inaitwa YOLO the Queen. So huyu bidada bwana, kama unakumbuka vizuri, Harmonize kipindi kile baada tu ya kuachana na Kajala kulikuwa kuna rumors kwamba ana date na wanawake tofauti tofauti, ambapo alihusishwa na Ameloa Sophie ambaye alitumika kama video vixen wa wimbo wake wa Ameloa. Lakini ukiachana Ameloa, huyo ndo mtu wa kwanza kabisa kuhusishwa kwamba alikuwa katika mahusiano na Harmonize mara tu baada ya Harmonize kuachana na Kajala. Umeona? Lakini baada ya Sophie akaja akahusishwa na mwanamke mwingine ambaye ni wa Kimarekani anaitwa The Cuban Doll, ambaye tulimuona wakati Harmonize alipoenda Marekani kwenda kushoot nini, alikuwa ana hang out naye. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna wadada wengine tofauti tofauti kama vile Feza Kesi alikuwa katika video yake ya wote, vile vile Karen Simba alikuwa naye pia katika video yake ya Single Again. Kulikuwa kuna bidada ambaye anatokea Uganda, lakini ukiachana hao wote ni kwamba kulikuwa kuna Hamisa Mobetto, lakini still alikuwepo pia huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la YOLO the Queen. Na Harmonize alishamuintroduce huyu kama mpenzi wake, na alivyoendaga Kigali akasema kwamba ana mpango mpaka wa kuchukua passport kule, akasema kwamba ameshanunua gari kwa ajili ya YOLO, akasema kwamba yuko tayari kumvisha pete, na tukawa tunaona kabisa kwamba wakiwa wanatumiana message fulani hivyo, wanapigiana video call, kila wakipigiana video call Harmonize ana screenshot na kupost katika Insta story yake na vitu vingine kama hivyo. So hii issue ilienda afu ghafla tukaja tukamwona YOLO the Queen akaja Tanzania na akaonekana akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize, and then baada hapo akaondoka. Alipoondoka tukaona akina Rushaina wako pale na nini, mambo yalikuwa ni mengi na issue ilikuwa very hectic kwa upande wa Konde Boy akiwa single. Kuna kuwaga na mshike mshike kweli kweli, lakini still end of the day ni kwamba YOLO akawa kama vile amepotezewa hivi. Harmonize akaendelea mambo mengine, na watu wengi sana walikuwa wanauliza kwamba bwana Harmonize na yule bidada wa Kinyarwanda ameishia wapi? Na kwa sababu huyu dada alipata umaarufu sana hapa Tanzania kutokana na umbo lake. Ni bidada fulani hivi ana sura nzuri, mrefu, mweupe, afu ana bonge moja la shepu, miguu yake ni membamba lakini still ana bonge moja la shepu. Nasema hivyo kwa sababu hiyo pia ilikuwa ni topic hapa town. Watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba huyu dada amejaliwa shepu lakini miguu yake ilikuwa ni membamba, na watu wengine wakawa wanamfananisha miguu yake na Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni mambo tu inasemekana tu, hayo ni mambo ambayo yalikuwa na run huko mitandaoni. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Konde akampotezea huyu dada, japokuwa watu walikuwa wanaulizia, lakini Harmonize hakutoa statement kuhusiana na issue yoyote ile kumhusu YOLO the Queen. Sasa YOLO mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwapa nafasi mashabiki wamuulize maswali kuhusiana na maisha yake na vitu vingine tofauti tofauti. Huyu bidada ni socialite kule Kigali. Ni mwanadada maarufu sana na ameshawahi kudate mpaka na mshikaji wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Bruce Melodies. So ukiachana hayo yote, tukirudi kwenye point ni kwamba YOLO the Queen bwana aliwapa nafasi mashabiki zake ya wamuulize maswali tofauti tofauti au kitu chochote kile ambacho anataka kujua kuhusu yeye, na moja kwa moja watu wakajump kwenye topic ambayo iko very juicy. Nazungumzia topic hiyo ya mahusiano yake yeye na Harmonize. So kuna mtu hapa alimtumia hilo swali katika ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba is Harmonize your boyfriend or husband? Wabongo hao nadhani waliamua waende straight kwenye point, yani hawakumpa option nyingi sana, walitaka tu wajue kwamba ni boyfriend wake au ni mume wake kabisa. So hapa bwana yeye YOLO the Queen alijibu kwamba Harmonize ni friend, yani akiwa anamaanisha kwamba Harmonize ni rafiki wala sio mume wake wala sio boyfriend wake, ila ni rafiki. Kwa hiyo YOLO amemkana Konde Boy live kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hicho sio kitu ambacho labda unaweza ukashangaa, kwa sababu hata Harmonize naye pia tunamfahamu kwamba akiwaga na mpenzi huaga na posti huaga apoi yani. Bwana, lakini kwa upande wa YOLO tunaona kabisa kwamba mambo nadhani hawakuwa na chemistry. Kwa hiyo kila mtu alichukua 50-50 zake, wamebakia kuwa marafiki, na hicho ndo kitu ambacho hapa YOLO the Queen amekiconfirm.
Ukiachana na hilo, aliulizwa tena swali lingine. YOLO aliulizwa tena swali lingine akasema kwamba when are you planning on coming in Dar es Salaam, Tanzania? Huyu nadhani ni wabongo hao. Umeona bwana, wabongo nadhani ndio walikuwa na shoot haya maswali kwa YOLO the Queen, na moja kwa moja YOLO akasema kwamba I'm in Tanzania, akiwa anamaanisha kwamba hapa kuna mtu alimuuliza kwamba ni lini una plani kuja tena Tanzania, Dar es Salaam, na yeye YOLO akajibu kwamba yuko Tanzania. So hii ni moja kati ya topic ambazo leo zimesambaa sana huko mitandaoni na kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba YOLO amefunguka mahusiano yake na Harmonize. Umeona ameweka wazi rasmi, na hapa akaweka maelekezo hapa kwamba mrembo kutokea nchini Rwanda anayefahamika kwa jina la YOLO the Queen ambaye alikuwa akihusishwa katika mapenzi kwamba anatoka kimapenzi na star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize amefunguka kuhusiana na uhusiano wake na star huyo YOLO ambaye kwa sasa hivi yuko nchini Tanzania. Kwa mujibu wa jibu ambalo alimjibu shabiki kwenye Insta story yake baada ya kumuuliza kwamba lini atakuja Dar es Salaam, YOLO akamjibu shabiki huyo kwamba tayari yuko Tanzania, na pia vile vile aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize ambapo yeye alisema kwamba Harmonize ni rafiki yake tu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea kati ya YOLO na Harmonize. Watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kwamba Harmonize ana date na huyu dada, na wabongo wengi sana walishaanza kumfollow. Unajua bwana, wabongo wakisha kuwa introduced moja kwa moja uaga wanamfollow yule mtu on the spot. Kama unakumbuka vizuri, hata mpenzi wa zamani wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la yule mzungu Brianna alikuwa na follower 34,000, lakini mara tu baada ya Harmonize kumintroduce kama yule ndo mpenzi wake, tukakuta tayari ana follower zaidi ya 400,000 na so 400,000 au 300,000 hivi. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo kuhusiana na hili swala, lakini ukiwa kama mdau unahisi kwamba hii issue ya Harmonize kuwa na mahusiano na huyu dada wa kule Rwanda, Kigali Rwanda, ambaye anafahamika kwa jina la YOLO the Queen au Fiona, unahisi kwamba ilikuwa ni legit? Yaani unahisi kwamba ni kweli alikuwa ni mahusiano, kwamba hawa wawili kweli walikuwa wanapendana au walikuwa wana date, walikuwa na mahusiano, au unahisi kwamba ilikuwa tu ile yote ni kwa ajili tu ya kutengeneza mazingira ya wimbo wa Harmonize kupata kiki fulani hivi? Tunafahamu kwamba Harmonize alitoa ngoma inaitwa Zanzibar ambayo alishirikiana na msanii kutoka Kigali Rwanda, huko huko nyumbani kwa kina YOLO the Queen ambaye ni Bruce Melody. Je, unahisi kwamba ile ilikuwa ni kwa ajili ya kiki ya ule wimbo au kweli walikuwa na mahusiano? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Tunafahamu kwamba Harmonize alitoa ngoma inaitwa Zanzibar ambayo alishirikiana na msanii kutoka Kigali Rwanda, huko huko nyumbani kwa kina YOLO the Queen ambaye ni Bruce Melody. Je, unahisi kwamba ile ilikuwa ni kwa ajili ya kiki ya ule wimbo au kweli walikuwa na mahusiano?